Tumeshashuhudia kombe jipya la NBC au ligi kuu ya NBC likiwa limeshazinduliwa, na karibu tuzungumze na GODY Yanga ambaye yeye ni mmoja wa watu ambao ameshaliona kombe hilo, na hapa pia tutaiangalia ile video ambayo inaonyesha namna ambavyo kombe hilo lilivyo, liko tofauti na lile la msimu uliopita. Young Africans pengine ndio timu yenye bahati bana GODY Yanga. Msimu uliopita NBC wameingia kombe lingine mkachukua nyie. Msimu huu wamefanya mabadiliko, wamezindua jipya, leo ni la kwenu na kwenda kukabidhiwa kule Mbeya. Vipi bana, hali yako kwanza?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko vizuri kiafya, lakini pia nafurahia kwamba Young Africans ndio inakuwa timu pekee ambayo inapata makombe ambayo sehemu nyingine watakuwa hawana. Yaani unajua sisi ni watu wa kipekee, hatuwezi kuwa watu ambao tunaendana endana tu, kitu ambacho Madunduka wanacho na sisi tuwe nacho, kitu ambacho wanakipata watu wengine Azam sijui nani na sisi tuwe nacho. Sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo Young Africans ni timu ya kipekee na ndio maana umeona tumerudi na tuzo za CAF. Hakuna timu yoyote ambaye anazo hapa Tanzania. Zile tuzo ni za kipekee na zitabaki kuwa za Young Africans. Na hizi kombe la NBC Premier League msimu ulioisha ni kombe ambalo tunalo sisi kama kwenye records, kombe la kwanza tunalo sisi, halijawahi kwenda kwa Madunduka, halijawahi kwenda kwa Azam, ile imebaki kwa records. Ni kombe ambalo limetengenezwa, tumelipata na limepotea. Limekuja hili jipya, jipya kabisa.
Na mmelipata.
Tayari sisi ni machampioni wa ligi na kombe tayari linaonekana ni la kwetu. Tutaenda kulipata Mbeya, kombe zuri, yani kombe linafanana na makombe, si ni kufananisha na kombe la nchi gani, lakini naliona kabisa linafanana fanana na kombe kama la Europa League hivi.
Taifa gani?
Umeliona kombe lile la Europa lile? Kombe lile la Europa League kwenye UEFA Champions League. Yani halina tofauti na la Europa League. Kwa hiyo tutaenjoy kwenda kulishika na kupiga nalo picha kule Mbeya kule.
Enjoy.
Sisi wananchi hatunaga jambo dogo, kwa hili kombe hili nadhani kwenye paredi hili litasumbua. Unajua ili kwa sababu alikufanyiwa paredi. Nadhani tukishabeba kombe tukirudi da kulipokea lazima liwe na paredi. Kwa hiyo leo likiondoka likaenda zake Mbeya, wananchi tukilipokea pale Mbeya litakuja kupokelewa na wananchi Dar es Salaam Airport.
Panda ndege.
Kombe litapanda ndege. Kwa hiyo na vile engineer juzi amezungumza kwamba kwenye paredi ya mwaka huu itakuwa tofauti na ya mwaka jana, basi paredi ya mwaka huu itakuwa nzuri zaidi ya mwaka jana, na kwa sababu kombe ni nzuri zaidi, basi paredi itakuwa ni nzuri zaidi. Na ndio maana wananchi saizi tunajiandaa kwenye vibe la paredi, yani kusherehekea ubingwa.
Naisikia licha hewa Godi.
Burudani. Wenzetu hao wanaanza kuhangaika kwenda kutupindua meza kwenye kiatu cha mfungaji bora, wakati sisi tuna kiatu cha mfungaji bora wa barani Afrika CAF.
Nalo neno jana tumeshuhudia.
Sasa hivi kweli tuanze kuanzia yani kushindana na watu kwenye kiatu bora cha kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara cha mipango. Yani wao wanafanya mipango ya kumzidi Fiston Kalala Mayele, wakati Fiston Kalala Mayele ameshathibitisha kwamba yeye ndo mfungaji bora barani Afrika. Sasa hizi wazungu wakataka kumtafuta striker bora barani Afrika, jina la kwanza linakuja la Fiston Kalala Mayele Predator. Kwa hiyo watu wanavyotaka kujitekenya na kucheka kuhusu kumzidi Fiston Mayele kwenye ligi kuu Tanzania bara, hata msimu jana tumeona kina George Mpole wamemzidi Mayele, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza kina George Mpole wako polini huko wanahangaika na mashamba ya miwa huko Kongo, huko FC Lupopo, lakini Fiston Kalala Mayele Predator yuko Young Africans na tayari anapata mafanikio yake makubwa kabisa kwenye soka. Manake ukizungumzia mafanikio ya mchezaji hasa top top striker kama Fiston Mayele, lazima awe na mafanikio kwenye ligi ya ndani, awe na mafanikio kwenye ligi za kimataifa. Kwenye kimataifa tayari ameshavaa medali ya CAF, tayari ameshakuwa top scorer wa mashindano ya CAF.
Ingia kwenye kikosi bora cha CAF.
Sasa kweli tuanze kumtia unyonge striker wetu kwa sababu ya NBC Premier League ambayo yani wao Madunduka wana force ya lazima, yani wao wanalazimisha.
Mbona Saido akaenda kuchukua, maana bado goli moja amfikie Fiston.
Hawezi kumzidi kwa sababu Mayele mechi ya mwisho pia nadhani tutamuomba mwalimu wetu kwa ulazima Mayele acheze aweze kuscore ili aweze kuweka mbali na watoto, na kwa sababu mechi itakuwa inachezwa live huku na huku, tutashuhudia yeye akiweka moja na si kule tunaweka moja, akiweka la pili, si mipango.
Na mipango sinawezekana kwa sababu sisi tumeuheshimisha mpira mechi na Mbeya City. Sisi tayari ni machampioni. Mbeya City wanaongoza kwa goli 3. Tungeweza kuwaachia Mbeya City wabaki kwenye ligi kuu, wala wasiende kwenye kwenda kupambania su playoff sio nini, lakini sisi tumeuheshimisha mpira. Wenzetu wanautia doa mpira kwa sababu kama ligi yetu ingekuwa ina uwezekano wa mtu kufunga magoli 5 kwenye mechi moja tangu ligi imeanza mpaka leo, tusingekuwa tunazungumza top scorer ambaye ana goli 15 16. Tungekuwa tunazungumzia goli 30. Ila wameamua kuutia doa mpira. Kwa hiyo wao wameutia doa mpira, basi tuone mechi ya mwisho na sisi tufanye kama walivyofanya wao, kwamba kama huku Saido akipiga 2 na kule anapiga 2, na huku tukisikia Saido kapiga hat-trick na kule Mayele apiga hat-trick, tucheze mpira wa namna hiyo, kwa sababu internet zitakuwa zinafanya kazi, tutapata habari za Dar na sisi watakuwa wanapata habari za Mbeya. Mimi nakwambia Mayele ni top top striker na ameshathibitisha kwenye mashindano makubwa. Haiwezekani tuanze kushusha hadhi yake kwa sababu ya mtu amefunga magoli 5 kwenye mechi za Kimbiji, mechi ambazo zilikuwa hazina maana, zile mechi za jana za Kimbiji zile.
Wanasema ni historia na wameandika.
Historia ya kuandika wewe kulikuwa kwenye mechi gani ya ligi kuu Tanzania bara ambayo Polisi imeshashuka daraja na yeye Madunduka walikuwa hawana nafasi ya kwamba labda wanagombania kombe.
Amefunga goli 5 pekee dhidi ya Polisi
Ile mechi ilikuwa haina ushindani wowote. Wameamua kutengeneza story. Sisi tutatengeneza story nyingine kubwa zaidi ya hiyo kwenye mechi. Tutatengeneza story zaidi ya hiyo ambayo wao story wameamua kuitengeneza kwenye mechi ambayo haina maana. Na sisi tutatengeneza story kwenye mechi yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya kufungia msimu. Mayele atabaki kuwa top striker, atabaki kuwa top scorer na atachukua kiatu hiki cha dhahabu cha Ligi Kuu Tanzania Bara.
Saido hachukui. Wao wanasema Saido anachukua.
Kaka, yani eti mpaka nakuita kaka zei. Nisamee bure. Yani nisamee bure. Najua Fiston Mayele ni top top striker. Amethibitisha kwenye mashindano ya Kafu. Hatuwezi kuanza kung'ang'ania kuthibitisha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Misimu miwili, kama umemsikia vizuri, mimi nimemsikia kwa masikio yangu. Sawa, Sunday Manara kompyuta kacheza mpira kwenye mafanikio makubwa na ni mchezaji wa zamani ambaye watu wengi tunaamini kwamba Sunday Manara ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea kwenye kizazi cha Watanzania. Lakini mwenyewe amekiri ya kwamba hajawahi kukutana na top top striker kama Fiston Kalala Mayele, na amethibitisha hilo akasema kwamba usiku wa saa 5 ameenda kumpokea Mayele akitokea Alger baada ya mafanikio yale. Yani Mayele kamfanya Sunday Manara amekesha pale, sio mtu mwingine. Nani wa kumpinga Fiston Mayele? Kwa hiyo Mayele tayari ameshathibitisha ustriker wake. Haya mambo mengine ni rabsha rabsha tu, lakini mimi kwangu naamini Mayele ni striker mkubwa na ameshathibitisha kwenye msimu wa kwanza na msimu wa pili, consistency anayo, na msimu ujao kama tutabahatika kuwa naye kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, consistency itaendelea kuwepo na tunaamini bado atafunga magoli mengi. Hawa ambao wanashindana nao wataendelea kubadilika. Umeona tayari kashabadilika kutoka kwa Jean Baleke, saizi tuko kwa Fiston Kalala Mayele dhidi ya Saido Ntibazonkiza kibabu cha maajabu. Kibabu kile wake tunasemaga kile kibabu kama kibabu cha Loliondo. Sasa kibabu cha Loliondo kimehamia Madunduka.
Nikushukuru sana.
Haina noma zaidi.